Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoja kidogo, kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda.
Karibu tena mtazamaji, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea mapema siku ya leo ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amezuru maeneo ya Nakuru County kule Naivasha, ambako alikuwa ameamua kuhudhuria ibada siku ya leo. Na baada ya ibada, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako mtazamaji wangu, nimekuwa nikikuelezea kwamba huyu ndio kiongozi ambaye kwa sasa hivi anaendelea kupokewa vizuri na watu wa Mlima Kenya. Mahali popote ambapo Rigathi Gachagua amekuwa akienda, amekuwa akipokelewa vizuri ukilinganisha na viongozi wengine kama vile William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, pamoja na baadhi ya mawaziri na pia wabunge wamekuwa wakipokelewa mapokezi ambayo ni tofauti ukilinganisha na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuja kupendwa na watu wa Mlima Kenya. Mahali popote ambapo Rigathi Gachagua amekuwa akijitokeza, tumekuwa tukishuhudia furaha, watu wanashangilia, watu wanataka tu kusikia kutoka kwa Rigathi Gachagua na ako na mpango gani kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo atapambana na hii serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2027, kwa sababu tayari wananchi wao wamefanya uamuzi, wanataka kumsupport Rigathi Gachagua na wameshamuasi William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Mtazamaji, nataka tu nikuwekee ujumbe kidogo uweze kusikia vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza baada ya ibada kule Naivasha na ni mambo gani ambayo ananuia kuyapanga kuanzia mwaka wa 2025, vile ambavyo ataingia kwenye vyama vya kisiasa ama ni chama gani cha kisiasa ambacho yeye anapanga kukitengeneza kuanzia mwaka ujao kabla ya mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, alafu mtazamaji tutaendelea.
Watu wetu wa mjambo, andũ a nyũmba itũ mũrĩega, mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona maica maritũha, ona magoti makuithio mũgongo, ona mũndũ yatũhinyĩrĩria. Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. So tumekuja Naivasha kanisa kwa sababu kabla ya Christmas tukaona tukuja tusome hapa, si ndio? Na tunatakia nyinyi Christmas njema na mwaka mpya 2025, si ndio? Na vile nilisema January, si nitasema maneno? Unangoja? Unangoja? Nĩmwetereire? No nginya twĩbange mũthenya ũngĩ tũtikekore irima rĩrĩa tũrĩ, atiguo? Na rĩngĩ yuraga ĩkĩaga tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa? Na ningĩ mũno makĩria tũtingĩtahĩka tũcoke tũrĩe kĩ? Koguo ndĩmwĩre mũtikamake, na nĩ tũracaria arata, nĩ tiguo? Tũracaria arata aingĩ, Tondũ thabarĩ ĩno tũgũthiĩ tũrĩ ithuo no tũtanarĩkia kũiguithania na ũrĩa tũgũikara rĩ, twambe twĩba na tũthondeke maũndũ maitũ wega, nĩtiguo? Tondũ he handũ twehĩngĩcire tũgĩthiĩ ũhiki na ngari ene. Rĩu twathiĩ ũhiki na ngari ene, tũgĩkinya ndaraca-inĩ tũkĩrwo tume. Rĩu koguo nĩtwarĩkanĩra ũguo, na rĩu gĩtungati gĩkĩ gitũ gĩgwĩtwo Jane nĩ mũgũkĩnyitĩrĩra. Nĩ wa kĩharani kana itũ ya rũrĩrĩ, na nĩ gĩtungati gitũ kĩa nyũmba itũ nĩguo. Ĩ na gĩtungati kĩ haha gĩgwĩtwo Methũ, gĩgwĩtwo nĩ seneta wa kũrĩa Mũrang'a, na nĩ gĩtungati gitũ kĩa rũrĩrĩ. Haha twĩna Wanjikũ wa Mũhĩa, mũjumbe witũ wa Kĩbĩbĩrĩ nĩguo. Haha twĩna mũjumbe witũ wa kũrĩa Maragwa gwĩtwo Mĩrĩ wa Maua.
Kwa serikali aendelee na mambo ya uongo. So tunasema amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoja kidogo, kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja, so wewe kuja na usikae.
Na mtazamaji, Rigathi Gachagua anajua kabisa kwa sasa William Samoei Ruto hawezi akazuru maeneo ya Mlima Kenya. Anangoja ili joto la kisiasa ambalo linaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya Kenya Kwanza liweze kutulia, ndiposa arudi ground. Lakini naye Rigathi Gachagua amemhakikishia kwamba kila uchao wananchi wanaendelea kuichukia serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo hata ichukue miaka mingapi, watu wa Mlima Kenya hawako tayari kumfuata William Samoei Ruto na kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Vile ambavyo walisimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, hawawezi wakafanya hivyo, kwa sababu hata watu wa Mlima Kenya mwaka 2022 walikuwa wameonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakaambiwa ya kwamba wasidhubutu kumchagua William Samoei Ruto. Laiti wangemsikiza, haya mambo ambayo yanamkumba Rigathi Gachagua sasa hivi hayangemfikia, kwa sababu William Samoei Ruto hangechaguliwa na watu wa Mlima Kenya, na unajua kabisa bila uwepo wa watu wa Mlima Kenya ama kura za watu wa Mlima Kenya, William Samoei Ruto angeshinda zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Na sasa mambo yanazidi kubadilika kila uchao. Rigathi Gachagua yupo tayari kutengeneza vyama vya kisiasa, kuungana na viongozi wale wengine kama kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa. Yupo tayari kufanya kazi na wale wapinzani wengine wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Licha na kuwa ni yeye amebaki sasa akiwa peke yake pale Mlima Kenya, yupo ngangari kwa sababu ground iko na yeye, ground iko tayari kumsupport mpaka mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anazidi kupeana nafasi mingi pale Mlima Kenya, je, zitamsaidia ama tu ni kazi ya bure kama hawezi akawafanyia wananchi kazi vile ambavyo alikuwa amewaahidi? Na ni jambo gani ambalo huyu William Samoei Ruto atalifanya ili hawa watu wa Mlima Kenya wamkubali tena pale mwaka wa 2027? Kwa sababu mpaka sasa hawa watu inaonekana bado hawana nia na hakuna dalili hata kidogo ambazo zinaonyeshana ya kwamba hawa watu wa Mlima Kenya watampigia kura William Samoei Ruto katika uchaguzi wa urais ambao unakuja. Alafu mtazamaji, kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.